Ya Muungano wa Tanzania,
Eh bwana, ndugu yangu vipi hali?
mshairi wa taifa.
Na Afrika nzima kabisa.
Hongera sana kaka, nimekumisi ndugu yangu na kuona unamfurahisha rais.
Da, asante unishindi mimi ndugu yangu. Kitambo ndugu yangu hatujaonana.
Sio kazi ndogo kumfurahisha rais kaka, hongera kaka, unatisha.
Kuna asante sana ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu.
Bana, hii safari ya wapi?
Mimi naenda Kongo, sijui wewe mwenzangu.
Mimi na safari ya Algeria, Usma wale wanajiita MC Alger wanaenda kwa Mazembe sasa nakupa maagizo.
Mimi naenda Kongo. Mimi naenda kwa TP Mazembe. Nikitoka hapo naenda kwa
Kifika Kongo kuna tajiri moja anaitwa Saidi. Kuna tawi pale la Lubumbashi, tawi la Yanga, unalijua, tulizindua pale, tulienda. Huyo Saidi ni mtu mwema kweli kweli.
Ndio.
Sheke, ukionana naye mwambie na salamu kutoka kwa Godi Yanga. Yanga imetufanyia mambo mazuri mpaka madude ya kwenda nje ya nchi yapo.
Ya kwendea nje ya nchi tena tushapata.
Mnayo tayari.
Kwa hiyo ukifika msalimie tajiri Saidi.
Mapema. Mimi nitamsalimia ndugu yangu.
Mimi Usma huku kuna tajiri mzito nitaenda kumsalimia.
Sawa, sasa kabla safari haijaanza mtu toke chini kwanza. Toke chini tuzungumze kidogo tu. Ah, waibi hapa hapa.
Shopping mapema, mambo ya kimataifa shopping inabidi iwe
Madunduka wezi sana.
Waibi hapa hapa hapa.
mapema. Simba wanaiba Simba.
Sisi tumepewa nini afu kuna watu wamepewa kanga au ni nini?
Sisi tumepewa haya ya kujifunika maduveti. Wenzetu wamepewa kanga. Sasa hivi wanaitwa kanga moja ndembe ndembe laki si pesa.
Sawa.
Unajua?
Sasa sijui.
Kanga moja ndembe ndembe si wamepewa kwenye mkutano mkuu.
Laki si pesa. Kwani uongo?
Ilikuwa mixer ya kitenge na jezi.
Ilikuwa mixer.
Sasa
Kwenye box moja.
Sawa.
wewe hujaona kuna kanga pia ilikuwepo.
Pamoja na peperushi.
Na vipeperushi, kanga
Kanga ilikuwepo.
Peperushi, jezi.
na jezi. Okay.
Kanga ilikuwa Kisugu, mimi nimemuona kanga yake imeandikwa. Kanga ya Kisugu alo imeandikwa karibu nyumbani
Uyasikiayo uyaache hapa hapa.
na uyaonayo.
Ya Mzaramo imeandikwaje?
Kanga Kisugu
La uchungu alisahauliki.
alisauliki. Kanga mzama imeandikwa uchungu alisauliki.
Sahauliki.
Kanga tumeziona sasa, kwa sababu zile kanga kaka umeziona kanga zile kanga tarehe 19.
Abiudi sawa.
Unaona sasa hivi nchi na hali ya hewa ya mvua hivi. Yaani Kisugu si hawa mashabiki wa Madunduka waliopewa zile kanga, wakija Lupaso ndani wasivae kingine, wavae kanga moja chukuchuku, chukuchuku.
Chuku chuku.
Na hapo mvua sitanyesha, watakuwa wameloa. Yani sisi ndio tutakuwa tunawaona sasa wameloa, wameloa, wamenyeshewa na ikange
Umerua. Tuimbe nyimbo yetu kwanza. Tumekuja na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Nasikia hata kajenge madrasa.
tajiri bwana. Chuo wapi?
Madrasa si Bunju sijui. Madrasa afu viwanja vitano.
Mpira tena atakuweka na chuo.
Kwani nimesema mimi? Wewe hujaangalia mkutano mkuu?
Afuka nimemsikia yule tajiri wa mchongo.
Bwana ngoja. Kundi mmeliona lakini.
Lipi hilo?
Kundi la ligi mabingwa.
Unazungumzia mambo mazito, mambo
La kweli la ligi
Bingwa.
makubwa.
mabingwa, club bingwa. Si
Bas,
Tumeliona.
mmeliona?
umemaliza.
Kwa namna ambavyo mnaona wale wapinzani. Robo finali mnaiona.
Pinzani nani pale?
Sio robo
Pale
Si wale mliokuwa nao.
anko. Sasa hivi Yanga anaifikiria fainali, tutacheza na nani?
Finali ili hali makundi yenyewe bado hujaanza kucheza.
Sasa ni makundi kwa timu gani wewe?
sasa makundi nani pale? Kwa sababu
Mazembe,
Diego.
Mazembe mara ya mwisho nakakutana na Yanga pigwa nje ndani chuma 4-1. Hakuna Mazembe kitu hataki hata kukisikia kama kucheza na Yanga. Hivi unajua Mazembe mpaka sisi tunamfunga pale kwenye ardhi yake ya nyumbani ya Kongo, Lubumbashi. Yaani alifungwa na timu tatu, tena katika hizo timu tatu zote zilikuwa za Uarabuni. Yaani mtu mweusi kumfunga Mazembe pale kwenye uwanja wake wa nyumbani, sisi wanaume ndio tumemfunga peke yetu. Anatamani hata kutusikia mtu kama huyo?
Hapana.
Anatamani?
Hapana.
Haya, mwache huyo. Haya, Al Hilal.
Ndio aliyoiona future ya Yanga.
Mtu wa kwanza kabisa.
Tunamaliza game anapiga makofi.
Mashabiki wao.
Bwana nyinyi mna timu.
Al Hilal
Kinaonekana haionekani timu.
Yaani project ya Yanga inavyoanza chini ya rais wa mpira, rais wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Saidi. Ile project wakati inaanza ndio tukakutana na Al Hilal. Yaani Al Hilal akakutana na sisi, sisi ndio tunaanza project. Mwenyewe alipiga makofi akasema, bwana nyie mna kitu na mtafika mbali. Msimu unaofuatia tukafika mbali finali. Msimu unaofuatia Champions League robo. Msimu ndo tunakutana naye tena. Hivi ule unafikiri ajiwazia hapo achezi kwenye uwanja wake wa nyumbani? Unajua sasa hivi wale Al Hilal hawana ucheze pale Sudani huko vita yote ile.
Hawana uwanja.
Wanaenda kuchagua uwanja neutral ambao sisi wenyeji na wao wenyeji.
Kwa nini asife? Kwa nini atotoboi hatua ya makundi?
Hapo Yanga Afrika, yani Yanga ikosi shabiki yote huku. Mimi naomba Al Hilal kwenye kuchagua chagua kwenu viwanja, tusogezeni Rwanda. Tuna hamu ya kurudi kuangalia tulichokiacha kimo.
Nyumbani pale.
Si ushindi ulikuwa nje ndani.
Oh bana. Ah, nishakuelewa.
Kwa hiyo tuangalie.
Sasa hivi ana miezi mwaka sasa hivi.
Saizi inaweza kama miezi.
Bwana, hiyo kodi wenyewe wanaweza kaifungua hiyo.
Ah, okay.
Ya Rwanda, mnailia sana Rwanda.
Ya Al Hilal. Si tunaomba chagua viwanja, msichague viwanja ambavyo tu yani vikawa shida. Tupelekeni sehemu na nyinyi mpate riziki, kwa sababu kuchukua point 3 haiwezekani.
Yaani wasiende mbali.
Wasiende mbali, wachague vinchi vya hapa pa Zambia, chague hapo Kongo, Rwanda.
Rwanda.
Yaani wakichagua vinchi vya karibu, maana yake ni kwamba wataokota, watapata maokoto.
Ewa.
Mashabiki wa Yanga tutaenda na watapata viingilio.
Si mtajaa pale mtakuwa wengi.
Ila point wasahau. Project imekamilika. Project sasa hivi ina Pacome Zouzoua, ina Clatous Chota Chama, oya Dube, ina Duke Abuya, ina Max Nzengeli,
Ina Mpumelelo Prince. Ina nani yule mwamba yule? Jean.
Otos Baleke. Kwa hiyo wanapochagua Al Hilal wajue project Yanga imekamilika, kubishana sisi uwanjani hawawezi.
Tayari.
Wale Usma taarifa zetu wanazo.
Ndugu zao tulishawapiga pale pale kwao. Na moto amewashwa, wachezaji hawaonani.
Sasa fainali hiyo kombe uwanjani, mtu anapigwa sembuse wewe.
Sasa
We nani?
mfahamu siara.
Usma
Sisi asilimia kubwa tulikuwa tunalia tunamtaka Mamelodi Sundowns. Tulikuwa tunamtaka National. Mimi nimehudhunika kaona God nimetoa chozi.
nimekata kwanza kwanza.
Why Mamelodi tumemwepuka? Kwa nini National Al Ahly? Wao sisi ndio tulikuwa tunawataka tupime uwezo kwamba nyinyi sisi, yani katika majanti mnaitwa majanti, mmebaki majina si pia giant. Wewe hujasikia katikati Yanga anazungumziwa anaogopwa hapa?
Jambo baya sana.
Sijasikia.
Ah, hujasikia kwa nini sasa?
Yaani
Na wewe ndo niambie nijuze.
Ah.
jambo alilofanya rais wa CAF anaitwa nani?
WhatsApp.
Motsepe.
Motsepe. Yaani kujiepusha na Yanga sio jambo jema. Alitakiwa aje tumnyoshe mapema. Na yule mwenzie aliyomchagua Mohamed Faki kwenda kuchagua chagua vipira yule kumkwepa Al Ahly yule.
Tumalizane.
Unajua Al Ahly ndo amemtuma Faki pale, wewe ule wako uchague Yanga. Yaani Al Ahly matukimbia.
Kweli?
Oya, matukimbia ila atakutana tu.
Sema sio tutakutana. Wewe shinda. Na mimi nishinde tukutane.
Washinde.
Esi kuna robo kuna nusu. Mkifanikiwa kwenda mnaweza mkakutana nao.
Sio tuki, afu vipi huyu?
Vipi?
Tuki
Haya Mungu mengi hatujui kesho.
Ya nani?
inshallah uzima wetu tu tunavika uzima tu.
Uzima wetu muhimu.
Lakini kwenye ya Mungu mengi Yanga yumo.
Yanga yumo.
Yani uwezo wake Yanga yumo.
Kwa ya Mungu yote Yanga yupo.
Yanga yumo.
Yanga yumo.
Ya Mungu mengi lakini Yanga yumo.
Kwenye hayo ya Mungu. Yanga
Sasa
Yaani Mungu anafanya mambo yake lakini anajua Yanga yumo.
anaingia imo.
Sasa wewe hao wengine hao ambao hawana Mungu. Pale kuna mmoja kayakanyaga juzi kwenye mkutano wao ule wa mchongo. Eti anasema Abu Lahabi, sijui Abu Lahabi alipigania uhuru wa nchi, yani anasema viongozi wa Yanga walikuwa kipindiko marofa. Kumbe kaonekana rofa yeye.
Abu Lahabi,
Hivyo kumtaja Abu Lahabi, Abu Lahabi katajwa hadi kwenye Tabatiada.
Abi Lahabi watabba, imeangamia mikono ya Abu Lahabi pamoja na mwili wake wote.
Imeangamia.
Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitomfaa mali yake na vile alivyovichuma.
Ngoja. Mau. Kwa mfano wewe unaitwa Godi. Kenya kutakuwa hamna Godi.
Kwa mfano mimi nikaitwa Godi Yanga. Wewe unadhani ushamuona mwingine?
Yaani wewe hiyo Yanga sio jina lako, jina la timu. Ni nickname Godi Yanga.
Alafu majina nenda kwa wasifu.
Wewe unaitwa Godi. Kenya kutakuwa hamna Godi?
Majina wewe unaweza kumuita mtoto wako Firauni?
Siwezi.
Basi.
Unaweza?
Siwezi.
Unaweza kumuita mwanao Farao?
Basi.
Siwezi.
Sasa unamuitaje mtu ambaye unawezaje kumuita mwanao jina la mtu aliangamia na moto kwenye kitabu cha Qur'ani?
Lakini naweza kumuita mwanangu Godi. Sasa ndio tumuulize huyo ni Abu Lahabi yupi? Huenda Tanzania alikuwepo.
Abu Lahabi maarufu mmoja duniani tu.
Jina majina tu.
Basi.
Katajwa kwenye Tabatiada, ndo anayejulikana Abu Lahabi dunia nzima. Kama yuko mwingine basi na yeye ni yuko kwenye hiyo njia.
Sawa, teni.
Au una wakagani una wakagani Rwanda?
Eti Diego upata mtoto mwanangu Ibilisi, au ili Ibilisi.
Firauni. Unaweza kuzaa mtoto kama Ibilisi?
Eti wa Ibilisi. Yaani unajua kuna namna fulani kwa atakuja kuwa Ibilisi kimtindo baadaye.
Ndio maana Mangungu yuko mmoja tu.
Hawezi jua.
Mangungu yuko mmoja tu. Ushasikia wapi umekutana na
Uko Mtwara ukaenda Mtwara ukatafuta labda kuna mtu Mangungu.
Haupati. Yaani ukikosa Mangungu, Mabungo, yaani ndio wanaenda na Mangungu, Mabungo.
mtoto wa Mangungu bwana wewe? Wewe acha kwenda Algeria. Wewe nenda Kongo bwana.
Bwana,
Endeleeni na safari yenu.
Wewe ndio kaitwa Mangungu.
tutasomana basi brother. Bwana,
Kwa herini.
Gungu.
tutasomana basi ndugu yangu.
Hapo eti.
Mimi naenda naanza kwanza basi Kongo hapo. Au sio?
Haya.